Wale ambao mnakumbuka vizuri, kabla ya Loveness hali yake ya ujauzito kumpelekea kuwa busy zaidi, kuna clip moja ilikuwa inasambaa sana ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa ndani ya shela ambalo nitakuonyesha kwenye hii video, uione hiyo picha ambavyo jinsi alivyokuwa anaonekana, na maswali yalikuwa mengi sana kwamba kwani ni ndoa ambayo inaenda kufanyika kwenye movie au vipi? Lakini kumbe haikuwa ni movie. Kuna uhalisia ambao wengi tulifichwa juu ya kile ambacho Loveness alikuwa ameonekana ku trend kwenye ile clip ambayo pengine kama ulipata bahati ya kuiona basi wewe ni mmoja wa mtu ambaye utapata confirmation sasa hivi, lakini kama ulikuwa bado hujaiona basi nitakuonyesha picha yake hapa, alafu wewe utakuja kuniambia kwamba una maoni gani kutokana na hiki ambacho pengine Kelvin na Loveness walikuwa wameamua kutuficha. Lakini awali ya yote, kabla tujafikia mbali zaidi, mimi nikwambie tu kwamba kama ni mmoja shabiki mzuri sana wa Loveness na unasubiri kwa hamu zaidi kuja kukiona hicho ambacho Loveness alikuwa anakifanya kika trend zaidi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote kuhusiana na master wako wote wa movie ambao umekuwa ukiwakubali zaidi. Sasa kama kawaida, na tunafahamu ukweli kwamba kuna ile clip ambayo ilikuwa ina trend sana, clip iliyokuwa inamuonyesha Loveness akiwa kwenye mavazi ya shela, lakini zile shela ambazo alikuwepo nazo ama nguo za harusi ambazo Loveness alikuwa amezivaa kwa kipindi kile ni tofauti kabisa na zile ambazo tulikuja kuziona kwenye ile harusi ambayo Kelvin alifanya na Loveness kwenye ile filamu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Sasa alafu pia kizuri zaidi ni kwamba ile picha imekuja kutoka baada ya ile movie kuwa imeisha, ndio clip ile ilianza kutrend zaidi. Kwa hiyo ile clip ilikuja kupostiwa katika wakati ambao tayari hiyo movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ishakuwa imeisha kabisa. Lakini pia ukijaribu kufananisha ile mavazi ambayo alikuwa amevaa kwenye Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi na haya mavazi ambayo alikuwa amevaa mara ya pili ilikuwa ni tofauti kabisa. Ukicheki kwenye skrini yako hapo utakuwa unaiona hiyo picha. Sasa ni moja picha ambayo imewafanya watu wakatafakari mengi sana. Kuna watu ambao wanasema kwamba huenda kuna ndoa inakuja kati ya Kelvin na Loveness, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba huenda kuna movie mpya inaandaliwa. Lakini ukweli ni kwamba unajua Kelvin ni mambo mengi sana amekuwa akituficha, kuanzia jina lake la uhalisia kabisa alikuwa ametuficha mpaka mimi nikaja kuwasanua kwenye video iliyopita, na kama pengine ulikosa kuitazama hiyo video kuhusiana na jina kamili la Kelvin, basi ukipita pita hapo kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utakutana na hiyo video inaonyesha jina halisi kabisa la Kelvin. Lakini pia kuna mambo mengi zaidi ambayo Kelvin hajataka watu waweze kuyajua, ni kiufupi ametaka aweze kuwa personal zaidi, na hii ni kuhusiana na issue ya yeye kuja kufunga ndoa na Loveness, na pengine kwa asilimia nyingi zaidi huenda ndio ilipelekea ile clip kuweza kusambaa zaidi. Lakini kwa taarifa za chini chini sana inasemekana kwamba kuna mpango wa ndoa kati ya Kelvin na Loveness, lakini sio kwa sasa hivi, kwa sababu hali alionayo sasa hivi Loveness tunaifahamu. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa ameenda kujaribu zile nguo za harusi aone kama zitamfaa au vipi, lakini kwa kiasi kikubwa sana tutegemee kwamba Kelvin na Loveness wanaenda kufanya jambo lao muda wowote pale ambapo Loveness atakuwa amekaa vizuri zaidi, kwa maana wanaenda kufunga ndoa katika maisha halisia zaidi. Sasa hili umelipokeaje wewe kama mdau, shabiki wa Kelvin na shabiki wa Loveness? Kama umelipokea vizuri na kwa furaha pia, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ikiwa umefurahi kusikia hii taarifa njema kutoka kwa Kelvin lakini pia na Loveness. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section tuambie maoni yako. Baada ya hapo unaweza kushare video ikafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, usisahau kusubscribe, alafu tukutane next video. Bye bye.